Ujambo na karibuni watazamaji wetu wote mahali popote mulipo, ninaye wakaribisha hivi sasa ni mimi Mmolelwa Msekejile ambaye ninakuomba uambatane nami tangu mwanzo hadi pale tutakapotua nanga. Hii ni The JoFa Media. Katika yale tuliyokuandalia ni kwamba pamoja na hali ya upotoaji wa habari na pia kupinga maneno ya chuki, tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO waliendesha semina ambayo bila shaka waliwaalika watu wa tabaka mbalimbali, mkiwemo wapasha habari, wasimamizi wa mitandao ya kijamii, wanasiasa, wanafunzi, wanasheria, mashirika ya kiraia pamoja na makundi mengine ya kijamii. Kisa na mkasa ilikuwa ni swala la kuelimishwa kuhusu jinsi ya kuepuka kusambaza habari za uongo kutoka mitandao ya kijamii, labda kwa makusudi au bila ya makusudi, au jinsi gani mtu anaweza kugundua habari za uongo. Yote hayo waliohudhuria semina hiyo walielimishwa ya kutosha. Habari zisizo na msingi au kufahamika hazitakiwi kusambazwa kwa sababu ya kuepuka kutumbukia kwenye makosa yanayoweza kupelekea mtu au muhusika kupata adhabu kutokana na sheria ya nchi. Pamoja na hayo, habari zisizo na msingi na ambazo ni za uongo zinaweza kuleta ghasia kama vile mizozo na mauaji mjini. Bwana Jean Tobie Okala ndiye mwenye kuhusika na habari za umma kwenye kitengo cha MONUSCO Beni, Butembo na Lubero. Ni yeye aliyekuwa mwenyekiti. Alitoa mazumuni ya mafunzo ya siku akisema
Que les gens comprennent que si on ne fait pas attention, le monde risque d'aller à sa perte à cause de la désinformation. Il y a beaucoup de morts qu'on enregistre. Je prends le cas de Covid. Il y a des personnes, des millions de personnes qui ont perdu leur vie entre 2020 et 2023 à cause de la désinformation sur le vaccin contre la Covid-19. On a tout entendu. Si vous vous faites vacciner, vous allez devenir stérile, vous allez devenir handicapé, vous allez mourir. Alors que tout cela était faux et que c'est des vies qu'on aurait pu sauver. Donc c'est quelque chose de très important. Et vous connaissez les Nations Unies, quand on se saisit d'un dossier, c'est qu'il y a danger. Donc nous disons à la société aujourd'hui, attention, danger. Les réseaux sociaux, les nouvelles technologies de l'information et de la communication, c'est une bénédiction. C'est une grosse opportunité pour le développement de nos sociétés. Mais il ne faudrait pas qu'ils deviennent de la malédiction, quelque chose qui va se retourner contre nous comme des monstres.
habari za uongo ambazo husambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinaweza kuzusha chuki na pia kusababisha mauaji katika jamii. Nani walio wahusika wakuu wa kwanza wa usambazaji habari za uongo? Na nini malengo yao tofauti na propaganda ya kuwapotosha umma? Viongozi kwa ujumla ni miongoni mwa watu wanaosambaza habari za uongo, kipindi hatari haswa kikiwa ni hiki cha mchakato wa uchaguzi. Baadhi ya walioshiriki mafunzo hayo, baadhi yao walitoa hisia zao.
Mimi kama mpasha habari nadhani kwamba haya mafunzo yatanisaidia kutengeneza na kuboresha namna yangu ya kufanya kazi yangu ya upasha habari. Nimejifunza vitu vingi sana, nimejifunza namna gani naweza kutafutisha information mzuri ili niweze kuipatia wakaaji, yani wa auditeur ma information zenye ziko za mzuri sana.
Sasa tuliweza kupata hiyo mafunzo ikitokea kwa MONUSCO, na tunasema tunashukuru sana, sababu ilikuwa ni haja kwa sasa, ni haja kwa sababu tuko katika jamii ambayo inapashwa elimishwa na inapashwa pata habari mzuri sana ili kuweza kuepuka vitu vibaya ambavyo vinapashwa tokea. Unajua, kwa siku ya leo tunafanya katika eneo ambayo kuna ukosefu wa usalama, tunatayarisha uchaguzi na inaomba kama wapasha habari kupasha habari ambayo inafaa na watu ili waweze kuwasaidia waende kwa njia ya mzuri sana.
Nimefata habari, yaani formation juu ya vitu ambavyo tunavifanya na hatujui, sababu tunakuwa hatuko informés. Tunafanya vitu kupare fanatisme, sijue kama ninaweza exprimer vipi kwa kushabikia, lakini ni vitu ambavyo wale ambao wanatupeleka kuvifanya wana nia zao. Sasa sisi tunawafata, hatujue nia zao Kwa sababu wametuambia kitu, ila kile kitu kina uficho ndani yake. Mimi ninasema ya kwamba ukipata habari nyumbani, sijui kanisani, popote ulipo, kuwa na muda wa kuangalia hii habari ina uhakika ndani yake, pengine inaleta nini kwa yule ambaye atakayoisoma. Ni hiyo nayo habari. Tukipata habari tuwe na wakati wa kuanalize, kuangalia eske ni kweli.
Mwito watolewa kwa awaye yoyote yule anayesambaza habari za kijamii kuzingatia masuala ya kuhakikisha kwamba anafahamu msingi au yule aliyesambaza habari haswa mwenyeji kusaini kwenye habari alizozituma. Wakili Isabelle na Mwenzi ambaye ni bibi anayetetea haki za binadamu ametupa hapa kifupi ambaye ameshikilia kwa semina ya siku.
Tuliitiwa kama wanamemba wa mugi wa Beni kuja kupata mafunzo ajili ya kupasha habari na kupasha habari zisizo za mafaa, yani wanasema information na desinformation Kifransa. Na wakatufundisha wakaonyesha kama mara nyingi ile kubeba habari usiojua mwanzo na mwisho inaleta majara mingi, inaleta magumu mingi ndani ya mugi. Mbele ya yote tuangalie mahabari za kupita mu ma réseaux sociaux. Zile zinazopita ku ma réseaux sociaux tufanye angalisho sana, sababu mara nyingi réseaux sociaux inaleta mahabari ya bongo isiyokuwa ya kweli, na tunaendelea kuzitapanya huku na huku. Hiyo si vizuri. Na wanatuonyesha kama ile kukuwa naenda na mahabari huku na huku zisizokuwa za kweli zinaleta shida mbalimbali ndani ya mji wetu. Shida kama vile yani mizozo mbalimbali, yani hata kifo inaweza fika, yani kufungiwa, hata unaweza fungiwa juu ya mahabari mbalimbali hiyo, sababu alituonyesha na sheria yenye inahusika yenye inahusika na ile mahabari ya bongo ya information desinformation. Banasema kama tufanye angalisho ile mahabari mbalimbali isiyokuwa ya kawaida haiwezi endelesha mugi, inagusa vile ku development ya mugi wala ya nchi. Manake tufanye angalisho wakati unapata habari, unachunguza inatoka wapi, nani aliandika na nani alitia saini yake kwa hiyo habari. Ukiona hakuna saini ya mtu yeyote, tafadhali achana na ile habari na ujue kama ni yaongo, usiendelee kuitapanya.
Basi ni kupitia bibi huyo ambaye ni mtetezi wa haki za binadamu ndiyo nimeshusha nanga kwa yale niliyokuandalia leo. Lazima tukumbushe hapa kuwa eneo lililopokea watu ni Ishango Lodge. Mlikuwa nami Mmolelwa Msekidide ninayekuomba uendelee kuipenda chanelo yako hii The JoFa Media hadi tutakapokutana tena hewani na kuaga nikisema bye bye.